Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa muungano wa Azimio la Umoja umeanza kuyumbayumba, ambapo sasa kila kiongozi anataka kuweza kupeperusha bendera ya muungano huu wa Azimio la Umoja. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba sasa viongozi wanne ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wametangaza azima yao ya kuweza kuwania kiti cha urais mwaka 2027, ambapo sasa aliyekuwa gavana wa Mombasa, namzungumzia Ali Hassan Joho, aliweka wazi kwamba yuko tayari kuweza kuchukua ama kuwakilisha muungano wa Azimio la Umoja, wakati ambapo anasema kwamba yuko tayari kuweza kuwania kiti cha urais mwaka 2027. Nikumbuke kwamba kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka pia aliweza kutangaza kwamba yuko ngangari kuweza kuwania kiti cha urais ifikiapo mwaka 2027. Na sasa hii leo ni kwamba yule ambaye ni Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya ameweka wazi kwamba yuko tayari kuweza kumrithi kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ili yeye awe kiongozi wa chama cha ODM, ishara kwamba yuko tayari kuweza kutetea wadhifa wake na pia kuhakikisha kwamba anamrithi Raila Amolo Odinga kwenye masuala ya siasa. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, unafikiria kwamba ni nani ambaye anafaa kuwa kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja? Je, ni Kalonzo Musyoka ama ni Ali Hassan Joho ama unafikiria ni Wycliffe Ambetsa Oparanya ama ni Mheshimiwa Edwin Sifuna ama pia ni yule ambaye ni kiongozi wa chama cha NARC Kenya, namzungumzia Bi Martha Karua? Ikumbuke kwamba kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ameonekana kujitoa kwenye muungano wa Azimio la Umoja baada ya kutangaza kwamba atakuwa anawania uwenyekiti wa muungano wa Afrika, nazungumzia AU. Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tu uweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.